Wana Fuse, assalamu alaikum, bwana asifiwe. Still tunaendelea na coverage ya kinachoendelea Gabon. Hii ni video ya tatu kwa siku ya leo. Sasa hii ndo kauli ya kwanza tangia mapinduzi ambayo yametokea Gabon, na huyu ndo Rais Ali ambaye ndo rais aliyepinduliwa. Sasa hapa tunafanya mambo mawili. Cha kwanza nitaitafsiri alichokisema kwa Kiswahili ili watu ambao hawaelewi Kiingereza wapate kuelewa. Cha pili nitafanya udadavuzi, nitafanya analysis. Nitaangalia body language yake kutokana na uwezo wangu, sijasema mimi ni mtaalamu. Nitaangalia structure ya maneno yake, jinsi anavyotengeneza sentences zake and kupata kujua ni kitu gani ambacho anajaribu kufikisha. Vile vile nitaangalia sasa ujumbe anaofikisha na unamaanisha nini.
I'm Ali Bongo
So ameanza kwa kujitambulisha.
Ondimba, President of Gabon,
Sasa hapa kitu cha kwanza unatakiwa uzingatie, amejitambulisha kama rais wa Gabon. Kwa hiyo anaamini yeye bado ni rais wa Gabon.
and I'm to send a message to
Sasa hapa start to pay attention. Na mimi natuma ujumbe. Sikiliza, ujumbe huu anautuma kwa kuelekea kwa nani?
all the friends
Marafiki wote
that we have all over the world,
ambao tunao all over the world.
to tell them to make noise,
Ujumbe ambao unautuma kwa marafiki yetu kote duniani kwamba wapige kelele. Ninachoamini mimi anachomaanisha kwamba kupiga kelele, waongelee, wafanye condemnation, kwamba wapinge na walaani kitendo hichi. Sasa hapa notice kitu kimoja, na hivi ndio vitu ambavyo wanavisema kwamba nilitegemea atatuma ujumbe kwa raia wake, natume ujumbe kwa raia wote wa Gabon kwamba msikubali uasi, mfano uko kinyume na katiba, unachofanya sio vizuri. Yeye kaelekeza ujumbe wake all over the world, duniani kote. Hii inamaanisha vitu viwili, kwamba anajua kwamba hana support ya ndani ya nchi yake, ndo maana anategemea nje, cha kwanza. Cha pili, kwamba anategemea support ya kutoka nje kwa sababu yeye pia amekuwa akiwafanyia favors. Kwa hiyo anajua mimi nimewafanyieni favors na nyinyi sasa ni muda wenu wa kulipa hizo fadhila. Haya ni tafsiri yangu mimi,
to make noise. For the people here have arrested me
kwa sababu watu hapa wamenikamata
and my family.
na familia yangu,
My son is somewhere,
mtoto wangu wa kiume yuko sehemu
my wife is in another place,
na mke wangu yuko sehemu nyingine,
and I'm at the residence.
and I'm at the resident, na mimi niko kwenye makazi, akimaanisha ikulu.
Right now, I'm in the residence.
Ukishaona mtu anarudia rudia kauli, of course hapa inamaanisha kwamba yuko chini ya hofu kubwa sana. Vile vile inamaanisha kwamba anashindwa kutoa ujumbe ambao uko ndani verbally, kutoa kimaneno, kufikisha ujumbe. Kwa hiyo anapata wakati mgumu sana kufikisha ule ujumbe, kwa hiyo anajikuta anarudia rudia maneno au anajaribu kusisitiza, ila njia ambayo kwa sasa hivi anaweza kuitumia ni kurudia yale maneno, yani kuyasisitiza kwa kurudia yale maneno. Ila pia hapa kuna vitu vya kuzingatia. Kwenye intelijensia huwa wana mbinu nyingi sana. Sometimes especially ukifuatilia enzi za Cold War, Soviet na West, ilikuwa mtu akija, jinsi alivyofunga kamba yake ya viatu inaweza kukwambia yuko na mtu au ujumbe gani anakufikishia kwamba mtu aliye naye anaaminika au haaminiki, au alivyobeba briefcase au alivyochana nywele. Kwa hiyo hapa kuna vitu kadhaa unaweza ukakuta. Hizi ni moja ya possible scenarios kwamba anavyorudia maneno ni code, anatume ujumbe kwa watu ambao tayari wameshaandaa hizi code, wanaweza wakadecipher kwamba anamaanisha nini. Hata angalia jinsi alivyoweka mikono na vidole alivyoweka. Inawezekana kwamba tu hii inakuja subconsciously kutokana na kuwa na hofu, kutokana na kuwa chini ya stress, au inawezekana hizo zina maana. Watu wa intelligence wanajua hivi vyote. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili. Kama nilivyosema, inawezekana ni hofu, hivi vitu vinakuja subconsciously tu anavifanya, au ni kodi, ni ujumbe ambao wanautuma. Yaani hapo unaweza kukuta kwamba tayari ashatuma ujumbe, analindwa na watu wangapi, yuko kwenye chumba gani, ana watu wangapi wanamsaidia humu ndani, au hiyo kodi unaweza kukuta kwamba mtu gani kama wanakuja kumuokoa wazingatie au wadili na mtu gani. Kuna a lot of things ambazo zinaweza zikawa zimetoka. Yani video tunaweza tukaiangalia, hata hivyo vitabu unaviona vimepangika huko nyuma. Hapa pembeni naona kuna msaafu. Yani kuna a lot of scenarios ambazo sisi watu wa kawaida hatuwezi kudecipher, lakini vipo.
Kuna watu ambao unaweza kukuta mpaka amerekodi hivyo kile kitabu kikikaa pale, kawaida huwa kinakaa kushoto, lakini ukiona kimekaa kulia kikionekana pale kinatuma ujumbe fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea. Kwa watu ambao wana idea au wana ujuzi na hivi vitu, wananielewa kitu gani ninachokisema.
Happening. Nothing is happening.
Nasema hakuna kinachotokea.
I don't know what's going on.
Anasema sijui kinachoendelea.
So I'm calling you
Kwa hiyo nawaiteni nyie
to make noise,
mupige makelele. Kama nilivyosema, tafsiri yangu mimi au uelewa wangu anamaanisha kelele kwamba kulaani na kuongea, yani kwa pamoja kutokukubali haya.
to make noise, to make noise, really.
Umesikia? To make noise, to make noise, to make noise really. Unaona anavyorudia kauli, anavyorudia kauli. Sasa kwanza kusema kweli mimi ni binadamu pia, nasikitika kwa sababu pia hata mimi niliongelea kwenye makala yaliyopita, je, demokrasia ni mfumo sahihi kwa nchi zetu za Kiafrika, na nikaongelea viongozi wa kuepuka. Moja ya viongozi ambao wa kuepuka niliongelea mtu ambaye anamuongelea vibaya mwenzie, hamuheshimu mwenzie. Nikasema hata kama humheshimu mpinzani wako usimvunjie heshima. Sasa siasa ni mchezo mchafu. Ukimwangalia ubwana ni mtu ambaye ameparalyze. Kwa hiyo mimi binafsi pia namuonea huruma. Alafu pia familia yake, mke wake, mtoto wake wa kiume, sisemi kwamba ni sahihi au sio sahihi, au watoto na mke wana hatia au hawana hatia, lakini ni kitu ambacho mtu yoyote asingependa kuwa katika vitu vya aina hii. So upande mmoja pia namuonea huruma, ila ndo hivyo, ukishaingia, hii inaitwa occupational hazard. Kwa watu ambao mnapenda movies, animation moja, one of my favorite animations, inaitwa How to Train Your Dragon. Kiongozi Stoick ambaye ndo kiongozi wa kijiji hicho anakwambia we are Vikings, it's an occupational hazard, kwamba sisi ni mavikings, moja ya hatari ya kazi yetu ni hiyo kitu. Kwa hiyo ukishaingia kwenye siasa, hivi vitu vya kupinduliwa, vya kugeukwa, vya kusalitiwa vipo. Ni sawa sawa ukishaingia kwenye mapenzi, unatamani kwamba ukae kwenye mapenzi uenjoy, lakini moja ya hazard zake au hatarishi zake ni kwamba mtu anaweza akakusaliti akaenda kutembea na mtu ambaye tofauti, tena mtu wako karibu, au mtu ambaye hata unadhani unaweza kuwa stahiki. Kwa hiyo huwa kuna hazards, ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo namsikitikia, ila at the end of the day sasa tukirudi tukishaweka mambo ya emotion pembeni, mambo ya hisia pembeni, tukaanza kuichambua hotuba yake, kitu ambacho pia nimenotice ambayo upande mmoja naelewa, lakini kama kiongozi naweza nikasema sio sahihi. Kaiongelea familia yake, mke wake, watoto wake, hiyo ndo concern yake, hicho ndo kitu ambacho kinamsumbua yeye. Lakini sijasikia kuongelea raia wangu, wananchi wangu, nchi yangu, hapana. Kwa hiyo yeye inaonyesha kwamba priority yake ni familia yake na sio wananchi wake, sio raia wake, sio hali ya usalama, hapana. Na ripoti zinaonyesha kwamba theluthi ya Wagabon wanaishi kimaskini, pamoja na mali zote ambazo tumezitaja kwenye part 2, lakini wanaishi kimaskini. Au vile vile inawezekana kwamba ameshajua au kashajikatia tamaa kwamba hawa watu hawawezi kunisupport kutokana na aina ya uongozi niliongoza. Kwa hiyo kashajikatia tamaa, haongelei kabisa kwamba hapa hakuna atakayenisupport. Ni kwamba anaomba msaada kwa marafiki zake wa nje, sio GABON. Wala sijasikia kuongelea raia wa GABON, wala sijasikia kuongelea viongozi wa GABON. Kwa hiyo nilitegemea kwamba angesema jamani, raia msikubaliane na hivi vitu, naomba muandamane, naomba msikubaliane, au viongozi fulani let's say baadhi ya viongozi wanajeshi, najua wote hamjamuunga mkono huyu, au akatuma ujumbe kwa watu ambao wa nchi yake. Haya mapinduzi niliongelea in details, mapinduzi ya Uturuki ambayo alitaka kumpindua Erdogan na jinsi gani aliokolewa na Putin. Sasa sikiliza hapa tofauti ya rais huyu na rais huyu. Msikize Erdogan anavyo address, anavyoongea na raia wake.
I would like to invite our people to
Anasema ningependa kuwaalika watu wetu, yani raia wetu,
take to the streets,
waende katika mabarabara na mitaa,
to the airport,
katika airport,
Let's gather at the squares
Tukutane katika squares. Squares ni sehemu ambazo watu hujumuika, let's say kama Mnazi Mmoja, Kidongo Chekundu, Posta kule, Kisutu na sehemu zingine,
and at the airport and as of people of this country.
na kama raia wa hii nchi. Angalia tofauti ya huyu kiongozi, ana address watu wake. Hii speech ni ndefu kidogo, lakini nimechukua hapa kwa sababu sitaki kuirefusha hii video. So hapa utakuja kuelewa aina mbili ya viongozi. Huyu hakuna sehemu sijamsikia akiongelea watu wa nje wala kuomba misaada ya nje. Kaongea direct na raia wake, na waliomwokoa kwenye mapinduzi haya ni raia wake.
Let this minority group come there with their tanks
Anasema waache hao watu wachache waje hapo na vifaru vyao na mizinga yao
and artillery, and they can do whatever they want to the people.
na wafanye watakachotaka kufanya kwa watu raia yani.
I've never recognized anything beyond people's power, and I
Amesema sijawahi kutambua chochote zaidi ya nguvu ya watu na sitoanza sasa hivi.
will not start now.
Sikia speech yenye nguvu, sikia mtu anavyoongea na raia wake, alafu angalia tofauti yake huyu wana Fuse. Naweza nikakwambieni tena, udadavuzi ambao ni detailed, ambao unatumia logic kama huu, unapatikana Fuse kwa DJ Sma hapa SNS. Alhamdulillah. Hapa anatuma ujumbe wa nje kwa maana kwamba security, hii ni tafsiri yangu mimi, kutokana naongelea vibaraka wote. Vibaraka huwa wanapewa security guarantees na mabosi zao kwamba wewe kaa, sisi tutakulinda, as long as sisi tunafaidika na tunapata tunachokitaka, sisi tutakulinda. Kwa hiyo ikitokea tatizo, wale moja kwa moja huwa wanaenda kwa wale waliowapa security guarantees ambao ni mabosi zao au walioweka kwenye nguvu. Kwa hiyo hichi ndo kinachotokea hapa kwa tafsiri yangu mimi kwamba anaomba msaada kwa watu wa nje. Ila hii video pia inazua maswali mengi. Cha kwanza, huenda yuko kwenye house arrest, kwamba yuko kwenye kifungo cha nyumbani lakini ameachiwa uhuru, ndio maana ameweza kurekodi video hii. Ila ukiangalia video utaiona kama inacheza cheza, inamaanisha imerekodiwa kwa mkono, kwa maana kwamba kwa simu. Sasa hapa kuna moja kati ya mawili, aidha katika hao hao waliompindua na wakamuka kwenye house arrest, kuna baadhi ya watu ambao bado wako loyal kwake, au kaachwa ndani na baadhi ya watu, labda akafungiwa ndani, haiko kwenye chumba peke yake, mtu mwingine aliye naye then ana simu ambayo kaificha humo ndani, au huenda wamempa tu uhuru, kaa ndani we na simu yako, hawajamnyang'anya simu yake, ila inaonyesha kwamba amerekodiwa na mtu, kuna mtu kaishika simu akarekodi. So kuna maswali mengi ambayo yanatoka kutokana na hii video, tofauti na Bazoum. Umeona hali ya Bazoum. Bazoum nadhani alitoa video moja afa hajaonekana tena, ina maana wamedhibiti kila kitu, ila huyu hapa kuna possibility either wamemwachia uhuru au wamedhibiti, lakini katika hao hao wenyewe kwa wenyewe ana mtu wake wa ndani ambaye ndo kamrekodia hii video, na kama ndo hivyo, ikishatoka hii video then unajua wale wanajeshi watachukua hatua. Kwa hiyo kuna mtu tayari atakuwa kwenye matatizo, but hizi zote ni scenario which are possible. Muda ndo utakuja kusema ukweli. Hiyo ndo video ya kwanza aliyoitoa DJ Sma. Haya ni maoni yangu, sisemi niko sawa, sisemi nimekosea, ila I believe in what I say, naamini na kwa ninachokiona, na kama kuna wataalamu wa body language na kusoma kauli, naomba tutoe maoni yetu kwenye comment section. It's your take DJ Sma 255. QR code ya kujoin WhatsApp group hii hapo, lakini vile vile kwenye hii video chini ukiangalia baada ya description ya video au title ya video, angalia chini yake utakuta kuna link. Kwa hiyo ukibonyeza moja kwa moja inakupeleka kwenye group. DJ Sma siku zote mimi huwa napokea sana maoni yenu na ninayafanyia kazi. Watu wengi sana mmeomba link na hatimaye nimekuwekeeni link kuanzia video iliyoisha ambayo ni ya pili, hii ni ya tatu, nimekuwekeeni hapo, kwa hiyo mnaweza mkaifuatilia. Wana Fuse, michango yenu na support yenu. Leo hii ni video ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba tangia asubuhi DJ Sma nimeamka napambana na kuhakikisha kwamba wana Fuse wanafaidika. So michango yenu, tukutane kwenye comment section. Na usahau kunifollow kwenye Instagram DJ Sma 255, YouTube hapa pia na account yangu, usahau kwenda kufollow DJ Sma 255. Pia wanaweka content zangu ambazo mimi ni mtu ambaye nina vipaji vingi sana. Kwa hiyo naweza nikafanya UDJ, naweza nikafanya technology, naweza nikadeal na geopolitics, naweza nikafanya mambo ya utalii na vinginevyo vingi, biashara. YouTube channel yangu utakutana na hivyo vitu, TikTok, Twitter, kote DJ Sma 255. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Namba ya kuchangia hii hapo. Part 3 Na tunaendelea na updates kadri zinavyokuja. Hii ni Fuse Go.